Vipi mdau wa soka, mwanamichezo, popote pale ulipo Tanzania, kama unavyoona leo hii nipo katika uwanja wa Jamhuri Stadium hapa hapa jijini Dodoma, ambapo ilikuwa ni CRDB Federation Cup, ambapo leo hii walima zabibu ambao ni Dodoma Jiji walikaribisha Leo Tena hapa kwenye uwanja wa Jamhuri Stadium, na wenyeji wa mchezo ambao ni Dodoma Jiji wameambulia kitu ambacho sicho kwa upande wao. Pengine inawezekana walitamani leo hii wangekuwa wao wanaibuka na ushindi, wanakuwa na furaha kama unavyoona katika upande wa wachezaji wa Leo Tena. Sasa Leo Tena wameweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa. Jambo la kufanya siku zote nakuambia kwamba ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili kuweza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Sasa msemaji wa kikosi cha Leo Tena hana haya ya kuzungumza, tumsikilize ana kipi cha kutuambia kutokana na furaha ambayo ameipata hapa katika uwanja wa Jamhuri Stadium siku hii ya leo.
Msingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulichokifanya hapa sio kitu cha ajabu, ni mambo ambayo yapo kimpira. Mwalimu wetu aliangalia timu baada ya kuwa tumepangwa na Dodoma Jiji, akawapanga vijana, akawatengeneza, akawajenga confidence, lakini pia amewaelekeza kitu cha kufanya, na ninashukuru Mungu kwamba vijana wamefuata na mwisho wa siku tumepata matokeo. Tunashukuru Mungu.
Ni ipi kauli yako kwa mashabiki wenu ambao wako Kagera sasa hivi na wanatamani ushindi huu ambao mmeupata hapa na mkirejea kule muwe na furaha zaidi? Je, harakati hizi za kufurahia nini zitaanzia wapi na mkifika kule itakuwaje? Yaani tunatamani tusikie hilo.
Asante sana. Sisi kwanza tumemshukuru Mungu kwa ushindi huu wa leo, na ushindi kwetu limekuwa ni jambo ambalo si geni sana, kwa sababu mpaka tumefika mahali hapa, maana yake kuna mambo tulikuwa tukiyafanya huko nyuma. Lakini ninachotamani kuambia wana Kagera, ninachotamani kuambia wana Misenyi kwa maana ya wilaya, ninachotamani kuambia wapenzi na watu wanaoisupport timu yetu ya Leo Tena kwamba tumekuja Dodoma, kazi waliotutuma tumeikamilisha. Wao tunarudisha ushindi nyumbani kwetu, tunarudisha ushindi kwa mkoa wetu wa mkoa, tunarudisha ushindi kwa mkoa wetu wa wilaya, lakini tunarudisha ushindi kwa wana Misenyi wote na wapenzi wote wa timu yetu ya Leo Tena. Tunarudisha ushindi kwenye kiwanda chetu kikubwa cha Kagera Sugar ambacho kinatusupport kwa sehemu kubwa sana. Nasema eko eko viongozi wa Kagera Sugar, asanteni, endeleeni kutusupport sisi wana Leo Tena, maana mambo tunayofanya ni makubwa na ni makubwa, na tunawahakikishia tutaendelea kuwafanyia mambo yaliyo makubwa. Sisi tunaitwa Leo Tena. Mechi inayopita tunaifuta, tunapanga mechi nyingine. Jina letu tunaitwa Leo Tena. Kila kukicha tunapanga mambo mapya, kila kukicha ni mambo mapya. Mechi inayopita tunafuta, tunaweka mipango ya mechi ijayo. Ndio maana tunajiita Leo Tena. Kwa hiyo ushindi kwetu tunaamini tutauendeleza kama kawaida.
Kwanza kwa majina naitwa Eric Alfredi, kapteni wa timu ya Leo Tena. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndio muweza wa yote. Tumesafiri salama, tumefika hapa salama kwa lengo la mchezo huu wa leo, na tumeanza mchezo huu salama, tumeumaliza salama. Kikubwa zaidi tumepata ushindi katika hatua ya mikwaju ya penalty. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumewaheshimu wapinzani kwa sababu ni wakubwa, tupo level tofauti, wapo juu sana dhidi yetu, lakini nidhamu yetu ndio imetufanya tufanikishe katika hili. Na tunakosogea huko mbele, sasa hivi tunaondoka tunaenda kwenye viwanja vya maandalizi. Walimu tunao na sisi binafsi tutatekeleza nidhamu moja kwa moja, tunaenda kwenye maelekezo ya walimu. Nina imani mashabiki wetu wawe nasi, wawe na imani nasi, tutazidi kusogea mbele. Lakini sisi nia yetu ni kuzidi kusogea katika kila hatua tunayofikia. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba tunasogea mpaka hatua ya mwisho. Tupo tayari kwa ajili ya mapambano. Tumezoea kucheza na wachezaji wa ligi kuu kwa sababu tupo jirani na wale wachezaji wa Kagera Sugar. Kwa hiyo huwa tunafanya maandalizi ya kuelekea michezo kama hii kwa kujipima na wao. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, tumelizoea. Kikubwa tu tunajifunza kutoka kwao. Nidhamu ndio inatufanya tuwe zaidi.
Hakika siku zote unaambiwa kwamba hamna mtu ambaye hapendi kufurahi, hamna mtu ambaye hapendi furaha. Kwa hiyo Leo Tena leo ni kwa jinsi gani walivyokuwa na furaha, hatimaye wameweza kuibuka na ushindi hapa katika uwanja wa Jamhuri Stadium jijini Dodoma, na kama unavyoona wana furaha.
Kweli kweli, kwa sababu wamepata kile ambacho walikuwa wamekitarajia. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa. Nikiwa sema basi siku zote nakwambia kwamba hakuna kinachokosekana. Una nafasi ya kuendelea kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii, nikimaanisha kwamba Instagram, TikTok, Facebook pia utatupata kama Jimbi TV. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili kuweza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa.